Haji Manara ameposti posti ambayo imezua taharuki sana katika mitandao ya kijamii, ambapo tumeona katika kile ambacho amekiposti alikuwa akilenga kuhoji kwa nini Watanzania wachange fedha kwa ajili ya timu ya taifa ya soka Taifa Stars, na kuainisha kwamba shirikisho la soka barani Afrika CAF linatoa fedha dola za Kimarekani kwa ajili ya kusaidia timu ya taifa kwenye maandalizi yake. Sasa kwa nini tutoe fedha za motisha? Haji ni kama bifu lake lile na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF linaendelea kumtesa, amekuwa kama ana stress hivi mpaka hivi sasa. Lakini mpaka amezungumza hili, Haji inawezekana amejifikiria mpaka kuja kuibuka na hili, na alikaa pamoja na waandishi wa media yake ambayo ni Manara TV, wakaamua kulizungumza hili. Yani akaamua yeye kulizungumza hili kupitia media yake ya Manara TV. Ni posti ambayo aliiposti afu baadaye akaifuta. Bila shaka na wewe uliiona. Manara alikuwa akihoji kwa nini watu wachange fedha kwa ajili ya timu ya taifa wakati timu ya taifa pia ina bonus nyingi kutoka shirikisho la soka barani Afrika CAF. Jambo hili likawafanya pia shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF kujibu hili kwa posti ambayo ilitoka muda mfupi tu baada ya Haji kuchafua hali ya hewa katika mitandao ya kijamii kwa posti yake, ambapo Haji Manara posti yake kwa sasa ameifuta. Lakini nitakuja nikuambie kwa nini ameifuta. Kwanza nikujuze hiki ambacho ameposti ama wameposti shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF, ambapo shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF limeposti taarifa hii likisema: shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF linapenda kufahamisha umma kuwa hakuna fedha yoyote iliyotolewa na shirikisho la mpira wa miguu Afrika CAF kwa ajili ya maandalizi ya timu zinazoshiriki fainali za mataifa Afrika AFCON. Fainali hizo za 34 zitafanyika nchini Ivory Coast kuanzia Januari 13 hadi Februari 11 mwaka huu, na Tanzania ni miongoni mwa nchi shiriki. Hivyo tunawaomba wadau wa mpira wa miguu na Watanzania kwa ujumla kupuuza taarifa hizo potofu. CAF hutoa zawadi za fedha kwa washindi kuanzia hatua ya 16 bora hadi bingwa wa michuano hiyo mikubwa kuliko yote barani Afrika. Tayari TFF na wachezaji wa Taifa Stars wameshafanya kikao na kukubaliana kuhusu mgao wa fedha hizo za zawadi kwa kila hatua ambayo timu itafika. Taarifa hii ilitolewa na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF ikifafanua kuhusiana na kile ambacho aliposti Haji Sunday Manara. Haji Sunday Manara tunafahamu alifungiwa na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF kwa kosa la kutofanya vitendo vya kiungwana katika fainali ya kombe la shirikisho, yani kukiuka zile kanuni za maadili kama kiongozi wa mpira wa miguu katika fainali ya kombe la shirikisho ambayo ilikutanisha Yanga dhidi ya timu ya Coastal Union ya Tanga kule Arusha. Unakumbuka mechi ambayo iliisha 3-3 ikaamuliwa kwa mikwaju ya penalty. Haji Manara alitupiana maneno ambayo si mazuri na kumshambulia pia rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF, lakini baadaye wakaja kwenye kamati ya maadili. Lakini kabla ya kesi yake kusikilizwa katika kamati ya maadili, Haji Manara alikuja akaomba radhi, jambo ambalo pia lilifanya kamati hiyo kuwa na ushahidi wa kutosha kwamba alihusika kwa kile alichokifanya na alikuwa amekusudia, kisha wakaamua kumfungia kwa miaka miwili. Sasa Haji Manara bado yupo kifungoni mpaka hivi sasa, na posti yake aliyoiposti kuhusiana na kamati ya kusaidia timu za taifa na harambee ambao wanaifanya ya kukusanya fedha ni kama vile inakwenda kugusa moja kwa moja hiki ambacho kinamtesa mpaka hivi sasa akilini mwake. Sasa katika posti hii aliyoiposti, katika comment, majibu kutoka kwa wadau mbalimbali yaliambatana katika comment, lakini kuachana na majibu yote ambayo waliposti, majibu ambayo ameyatoa Gerson Msigwa. Gerson Msigwa ni katibu mkuu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, ambapo yeye alikomenti kwenye posti ya Haji Manara na kusema, kaka Haji, tunachangisha fedha kwa ajili ya timu za taifa zinazoshiriki mashindano ya kimataifa.
Sio Taifa Stars pekee au AFCON pekee, kuna Tembo Warriors, kuna All African Games, Olympic, netiboli, kuna ndondi, gofu na kadhalika, ambazo vyama vyao havina mafungu ya fedha kama ilivyo CAF au FIFA. Serikali hutenga fedha lakini hazitoshi. Huko tunakokwenda, utaratibu huu utawezesha hata kupeleka mashabiki nje ya nchi ambako timu zetu zinashiriki mashindano ya kimataifa mengine. Nitakupigia nikufafanulie. Hiyo ndiyo comment ya Gerson Msigwa kwa posti ya Haji Manara. Sasa Haji Manara ndo nakufafanulia kwamba amefuta ile posti yake aliyoiposti. Baada ya kuifuta akaposti posti nyingine. Sasa posti aliyoiposti, yani posti aliyoifuta ni ile ya kwamba yeye alikuwa akihoji kwa nini Watanzania wachange fedha. Unakumbuka kamati ya kusaidia timu za taifa inakutana siku ya kesho kutwa tarehe 10 na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa atakuwa pale kwa ajili ya kuendesha hiyo hamasa ya kuchangia fedha kwa timu za taifa. Sasa Haji posti yake ilikuwa ni kama inaponda hiki kinachofanyika. Baada ya Gerson Msigwa kucomment kwenye posti ya Haji Manara kwa maneno hayo ambayo nimekusomea, Haji Manara bwana kaifuta posti yake. Sasa baada ya kuifuta posti yake akaposti sasa posti nyingine, yani ame screenshot ile posti ama comment ya Gerson Msigwa, alafu yeye akaposti sasa caption hii hapa, akasema mimi ni Mtanzania na always nimeiunga mkono nchi yangu na timu za taifa, na hata maswali yangu yaliyouliza leo yalilenga kupata ufafanuzi kama huu ambao good luck umetoka kwa mtendaji mkuu wa wizara husika. Nipinge nini tena kama mchango wetu utaelekezwa kwa wabeba bendera wengine wa nchi? Na kwa nini nipinge wakati Mheshimiwa Msigwa umeshatoa maelezo yanayoeleweka? Binafsi mimi na familia yangu tutachangia pia timu zetu nyingine za taifa, na nawaomba Watanzania tuendelee kuchangia pia kwa michezo mingine. Lakini Haji katika hii posti ambayo ameiposti, mimi kama critical thinker nimeona kama bado ana jealousy, yana tunasemaje ile kwa Kiswahili, yani kama ana, anyway, utanisaidia kwenye comment section hapo. Anasema yani kuchangia timu nyingine za taifa, maana yake hapa sasa ameiexclude timu ya taifa ya soka Taifa Stars, yani kama bado yeye na timu ya mpira wa miguu haungani na hiki ambacho kinafanyika. Anyway, kwenye comment itakuwa ni vizuri zaidi. Nikaja nikaziona comment zako na nitakuwa nazijibu. Lakini nimemtafuta mkurugenzi wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, Ali Mayai. Mkurugenzi, karibu sana kwenye line na tuambie pengine kwa hiki ambacho kimetokea, nini msimamo wa wizara mpaka hivi sasa?
Hautakiwi kuzungumza kitu kama hujapata taarifa kutoka kwenye reliable source of information. Kwa hiyo unapopata taarifa kutoka kwenye reliable source of information, mwanahabari unawajibika kuielimisha umma, sio tu kutoa taarifa, bali kutoa elimu kwa umma. Kwa hiyo swala tu la uelewa, kwa maana mtu anaweza akafikiria tu ni mpira wa miguu. Hapana, kama hivi nilivyokuambia. Sasa wewe ni mmoja kati ya mabalozi ambao mnatakiwa kutoa maelezo sahihi kuhusiana na hichi ambacho nimekwambia. Nimekwambia kuna East African Games ambayo itafanyika mwezi Februari. Februari ni kesho kutwa tu hapa, East African Games ambayo itafanyika pale Rwanda, na mashindano tu ya Watanzania watakaoshiriki, michezo zaidi ya 9 itashiriki katika mashindano hayo. Michezo zaidi ya 9 itashiriki kwenye East African Games, michezo mbalimbali. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo wanahabari mnawajibika kuvijua, ili by the time mnapokuwa mnazungumza, unazungumza kitu ambacho una uhakika kimetoka kwenye reliable source of information.
Kwa hiyo pamoja na yote, msimamo wa wizara uko pale pale kwamba lazima watu wachange.
Msimamo wa wizara kuhusu kusaidia michezo tunaendelea, kwa sababu ni wajibu wa wizara kufacilitate sekta ya michezo, kama ambavyo sekta ya uvuvi, wizara ya uvuvi inawajibika kufacilitate sekta ya uvuvi, sekta ya afya inawajibika kufacilitate sekta ya masuala ya afya, na wizara ya utamaduni, sanaa na michezo inawajibika kufacilitate, kuwezesha. Hili tukio ni la kuwezesha michezo, kama hivyo nilivyokuambia, All African Games Kuna mashindano yatakayofanyika kule Ghana mwezi Machi, hivi tunazungumza ni Januari. Olympic itakayofanyika kule Ufaransa ni mwezi August itafanyika Olympic. Kwa hiyo hii hapa ni jitihada za wizara kuwezesha timu mbalimbali za kimataifa kushiriki katika mashindano ya kimataifa.
Mimi nakushukuru sana mkurugenzi, umetufafanulia vizuri na Watanzania wamekuelewa. Nikutakie tu majukumu mema.
Asante sana bwana, nashukuru.
Haya, huyo ni mkurugenzi wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Naam, huyo ni mkurugenzi wa Idara ya Maendeleo ya Michezo kutoka Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, Ali Mayai, akifafanua zaidi kuhusiana na hilo.
Subscribe, bonyeza kengele, share Khamsa TV. We are the best.